Kama unaitafuta video ya Cheche yake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, bila shaka sasa hivi hauioni YouTube. Na nini hasa kimetokea? Kilichotokea ni kwamba kuna mtu anaitwa Tony Anton ambaye hajulikani ni wa wapi, amefile copyright claim, dai la haki miliki kwamba hiyo video ni ya kwake na YouTube wameiondoa. Sasa hivi ukifungua link ambayo kwa mfano ukienda kwenye bio ya Instagram ya Zuchu ukaclick pale itakupeleka na kisha utapata ujumbe unaosema "This video is no longer available due to a copyright claim by Tony Anton." Kwa hiyo Tony Anton amefile copyright claim na YouTube wameiondoa video hii. Na nini hasa ambacho huyu Tony Anton amedai ni chake katika video hii, hilo halijulikani. Kutokana na hilo, nimeamua kuzungumza na Kim Kaindo. Huyu ni head of digital department na vile vile ni content manager wa WCB. Yeye huwa anasimamia akaunti zote za YouTube na social media zote za WCB, yani ndio mkubwa wa hiki kitengo na yeye ndo anashughulikia sasa hii claim, nini ambacho kimeendelea. So nimezungumza na Kim kutaka kujua hasa nini ambacho kinaendelea. Haya ni mazungumzo yetu.
Ya, hizo taarifa nazo na niko naishughulikia muda huu. Hiyo ni malicious strike kama ni fake strike, ambapo unakuta kuna mtu tu jaribu kucheza na system ya YouTube ana issue a fake strike au copyright. Kwa hiyo aki-issue, inavyokuwa YouTube kwanza wanakuwa wanamsikiliza ule mdai. Kwa hiyo in the meantime wanakuwa wanaizuia video. Kwa hiyo akisikiliza upande wa pili ndio anakuwa na decide. So it's a fake copyright strike kama notice ambayo sasa hivi naishughulikia, lakini baada ya muda si mrefu nadhani video itarudi tu. Watu tu ambao unakuta labda wanaona labda ni wajanja wajanja so wanajaribu kuchezea chezea system ya kama unavyoona, ingekuwa ni legit, labda ungeona a certain copyright society, labda ungekuta labda unaweza kukuta let's say TuneCore labda au BMI au labda Spice Music, those are legit. Lakini ukiona ni naona mwenyewe ni Tony Anthony, so ni mtu tu ambaye kaamua kutrigger na system.
Na hiyo inamaanisha kwamba YouTube kidogo hawako makini kwa upande huu, kwamba sababu hii sio mara ya kwanza kitu kama kutokea.
Yeah, wana shida hiyo kwa sababu kwa YouTube jinsi ilivyo, wanaamini mtu yeyote atakayeleta complaints hana matatizo, na wenyewe wanakuwa wanaweka kabisa reasons kwamba kuna seat ya kiapo kwamba una uhakika kwamba hiki kitu ni una haki nacho, umeona, na unaapa kabisa kwamba ni sahihi. Kwa hiyo ikija kutokea kwamba ni fake, maana yake YouTube sasa wanakuja kuku nini kuku block wewe ambao umetoa strike ambao ni fake. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa wao wanakuwa nakutia kiapo. Kwa hiyo ukisign, maana yake you means unathibitisha kabisa una haki nayo. Yeah.
Na mara nyingi inamaanisha kwamba huyu mtu ambaye ame file fake corporate claim, hata kama hiyo account anaitumia hata akipoteza haimuumi. Kwa hiyo inaongeza zaidi ya Yeah.
Yeah, of course, haimuumi. Yeah, kwa sababu hata wewe mwenyewe nadhani unaweza ukagoogle hapo au ukaisearch YouTube Tony Anthony, huwezi kukutana, utakutana na yule Marekani wa zamani ambao obviously hawezi kufanya kitu kama hicho na content hazihusiani kabisa.
Kwa hiyo washawajibu, maana ukisha file hizo pia washakujibu, wanasemaje?
Yeah. Nishawatumia email, yes, nishatumia email. Bado hawajajibu, lakini nadhani wataishughulikia muda si mrefu kwa sababu it's Monday leo, kwa ni siku ya kazi, so it's very easy for them to respond.
Ilisha kutokea pia hii malicious strike kwa channel yoyote ya mtu wa WCB?
No, this is the first one. Lakini kwa wasanii wengine ishawahi kutokea mara nyingi tu, utakuta narudi. Kuna hata Tekashi na alishawahi kupewa mbele, kama nikumbuka.
Ya, na Mkenya yule nani?
Yeah, na ule Mkenya, yeah. So zinatokea, lakini kwa sisi naona labda mapokeo ya Cheche yamekuwa mazuri mno hadi watu wanajaribu kutafuta plan B.
Na hiyo mlichopata ni strike ama ni claim ya kawaida?
No, it's a strike, copyright strike. It's sio claim ya kawaida.
Na hebu kidogo waeleweshe strike ni kitu gani watu ambao wanakusikiliza na ni kwa nini ni mbaya?
Yeah, strike ni kitu kibaya, ni pale ambapo mtu anapeleka content YouTube ambayo sio yake. Let's say Zuchu aeke wimbo wa msanii mwingine au afanye cover ya msanii mwingine au kitu chochote tu ambacho si hana umiliki nacho bila kumtaarifa au bila makubaliano na yule mtu. Kwa unapoweka kwenye YouTube automatically yule mtu kwanza kuna system ambayo inakuwa ina match automatically. Iki notice tu kuanzia kama ni melody or any other source of it, inakuwa inaizuia ile content. Sasa inategemea na yule mtu amewekaje. Kwa mfano kuna wengine waga wanafanyaga monetization, kwa unakuta ukiweka unapata copyright notice, video inabakia kwako, lakini mapato yote yanaenda kwa yule mhusika. Lakini kuna wengine huwa wana block. Kwa mtu akiblock automatically wewe kama umeupload ile content unakuwa block na kupata copyright strike. Maana yake unakuwa umevunja sheria za YouTube, na kwa YouTube wao wameweka kunakuwa ukipata strike zaidi ya tatu, yani ukipata strike tatu channel yako inakuwa inafutwa. Kwa ni kitu kibaya sana ambapo watu wengi tunajaribu kuambia wajitahidi sana kutokuweka content zao. Unakuta kibongobongo, unakuta mtu ana upload let's say lyrics. Kwa mfano juzi tu hapa Ongeza ilipotoka, watu wengi sana wakuta wali upload. Wao wanaamini kwamba wanasema wana support, ba ukija kwa sheria za YouTube hauwezi ukasupport kitu cha mtu pasipo maridhiano, kwa sababu on YouTube it's all about making money, kupata impression na vitu vingine kama hivyo. So ukiweka content ya mtu bila makubaliano yake, ni maana yake unavunja sheria. Ndio maana YouTube wanakuwa wanaweka hizo sheria. Copyright strike ni kitu kibaya sana kwa watu wote wanatumia YouTube, wanatakiwa wajiepushe sana. Kuna wengine unakuta wanatengeneza covers, wengine wanaweka lyrics, wengine wanaweka beat pasipo kukubaliana na mwenye content, waki state kwamba ni supporting, lakini kiukweli ni hawasupport, bali wanajitahidi, wanataka kukuza channel zao. You know what I mean, eh?
Yeah.
Yes, ni kitu kama hicho.
Reaction ya Zuchu, kwa sababu najua baada ya wao kugundua hilo wakakupigia wewe ambaye ndio unahusika na kila kitu, kusimamia hizi channel na vitu vingine vya WCB, amepanic kiasi gani? Kwa sababu sio kitu cha kuchukulia poa.
Yeah, nadhani nilimwahi kwa sababu nilijua atatumiwa tu message. Kwa hiyo kitu nilivyokiona nikamwahi mapema, nikamwambia kuna shida kidogo tu kwenye YouTube. Kwa ukiona message nyingi usipanic, nikishughulikie. Sababu najua, kwa sababu ikiwa mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nishapokea simu zaidi ya 20 na message kibao. Sasa imagine kwa msanii. Kwa nikaona the best way ni kumwahi yeye, kumweka sawa ili akikutana na hizo message asichukulie kama ni kitu cha tofauti.
Yeah. Na sio rahisi kuweza kumfahamu huyu jamaa, sio?
Sijajua kwa sababu nikishajibiwa na YouTube nadhani ndio wataweka kama message. Obvious lazima atakuwa amestate contact details zake, lakini kwa kuwa ni malicious, kwa inakuwa hawezi kujiweka rasmi kwamba ni nani.
Aisee Hakimu, asante bana. Naamini sasa mashabiki ambao wameniuliza hapa pia ukitaka maelezo watakuwa wameridhika. Kwa hiyo unawahakikishia kwamba wasio na wasiwasi, sio?
Ya wasio na wasiwasi, video itarudi hewani, ina shida.
Kwa hiyo ndo hivyo kilichotokea, kama ambavyo umemsikia Kim Kaindo, ni kwamba YouTube wameruhusu hii malicious claim. Malicious kwa maana ya kwamba ni jambo la makusudi ama la kutaka kudhuru kitu fulani, kuharibu, au sio? Kwa sababu kwa kinachoonekana ni kwamba huyu Tony ni mtu tu ambaye ameamua kuharibia hii video, na tatizo tu ni kwamba YouTube, kama ambavyo tumezungumza kidogo na Kim, wana hiyo kasoro kubwa sana ambayo inaweza ikafanya mtu yoyote kitaka kumharibia mtu, kumharibia msanii ama account fulani, kuwasilisha corporate claim, na wao wanamsikiliza mara moja. Sasa wewe mwenye video ndio unatakiwa ku react mara moja na kuwaeleza YouTube kwa vigezo vyako kwamba hii video ni yako na huyo mtu alichokifanya amefanya malicious claim, na wakishajibainisha kwamba ni kweli, basi wanaifuta hiyo akaunti yake au kumpa adhabu yoyote, na mara nyingi inakuwa tu ni kuiondoa hiyo akaunti, kama vile labda ingekuwa ya YouTube au kama ni channel tu ndogo wanaweza wakaiondoa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea, na kama umemsikia Kim ni kwamba itarejea.